Mwita Mwikwabe Waitara ni mwalimu kitaaluma, ni mwalimu wa hesabu na chemistry, lakini ni mbunge wa Tarime Vijijini. Kwa hapa tumekuja kwa sababu Bhanga ni rafiki yangu, huwa namtumia kwenye shughuli zangu mbalimbali kwenye jimbo langu na kwenye familia. Napokuwa na shughuli za kijamii wanakuja kuimba marafiki zake. Kwa hivyo naomba mpata msiba, nikasema nije nimpe pole, lakini pia nakutana na familia yake hapa. Mimi niwatakie kila la heri kwenye masomo na mnayo nafasi sasa hivi, una fursa, ukienda nyumbani unaweza kupata huduma. Ukiwa mwanafunzi unaweza kupata chakula ambacho hakina masharti au mahitaji mengine ya kishule na kijamii. Lakini
Mwita Mwikwabe, mbunge wa Tarime Vijijini. Hapa ni kwetu Mugumu Serengeti, wao Bhanga kwa jina maarufu kwa Mbura Mgesi Bhanga Marwa Nyansiri, ndio babu yangu.
Nichengo tumire chingi ku 10 chia chumugi.
Sawa,
Hayo ni honda indache hana bakungu bana barahita.
ongera sana.
Ane horayo bahita hachumi. Kwa tarehe 25 ndache ndinie gari bonu ucho opokere center.
Endelea.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu zangu, kwanza poleni sana kwa msiba. Na mimi namshukuru Mungu kwamba tumefika hapa leo nyumbani kwao na Bhanga. Bhanga tumekuwa naye muda mrefu kidogo. Mimi napenda sana Litungu. Sasa wakati nafuatilia fuatilia kwenye mitandao, nikaangalia klipu zao yeye wakiwa na Magenzi na Katimu Muncha, nikatafuta namba zake tukawasiliana, nikawaita kweli wakaitika, na tumekuwa naye hata wakati amekuwa mbunge wa Tarime Vijijini 2020 ile, miongoni mwa watu ambao walinisindikiza kwenda Dodoma ni pamoja na Bhanga. Kwa baada ya pale, kwa kweli hajawahi kuniangusha. Kila nikimuita, hata kama alikuwa na shughuli anaweza kaiacha na akaja kushiriki na mimi. Na nafikiri pia amepata marafiki wengi sana kupitia kwangu. Ameenda maeneo mengi ambayo hakuweza kufika na jina amelitangaza. Na bahati nzuri ninamshukuru kwamba nimekuwa na wasanii wengi, lakini yeye kwa kweli akiitwa kwenda kufanya shughuli huwa anafanya kazi. Kwa wale wa kwa mwana wa Zege Alilali, Bhanga aliponiambia kwamba amepata msiba, kwa kweli sikuweza kuja, nilishindwa. Lakini nikasema ngoje nije nimpe pole. Ni mdogo kwangu, lakini sasa kibinadamu, mtu ambaye mnakuwa naye katika matukio ya mengi ya kistarehe, shughuli mbalimbali za kisiasa hizi, ananisapoti. Nikimwambia na Musoma anaenda kama amepata msiba, na mimi nipo jimboni, nikasema hata kama nikutembea kwa miguu nitakuja. Nashukuru Mungu tumefika hapa, tumepaona nyumbani kwao. Kwa hiyo nashukuru sana. Jambo la tatu kwa Bhanga. Sasa hiyo amesema hapa Tiboche akaambia chingipo chichikubisio inyumba, sio? Simulielewa eh? Manake ameahidi nini? Mabati 10, sio? Sasa mimi na Maro Matayo tunataka tupige ka kitume hata mgongo wa tembo tu, sio? Sasa nyewe mnakipewa mabati mnasikia mnauza njiani.
Ni kweli.
Nyewe walentia. Mzee ni tukitoa ukiuza na kula kwako nitayafuata hapa. Sasa mimi ndio zege ilali. Acha hii habari ya mabati, mimi ndio zege. Bra, nani amechokoza mada hapa Tiboche ametoa mabati 10. Sasa akasema mimi na wewe tutachanga tupate mabati. Sasa mimi wanawake wawili, huyu mdogo atasubiri kidogo. Tunatoa mabati na maelekezo. Mkungu maneno kwa akashira kuanza mkayafuata.
Okay.
Si ndio? Kwa hiyo tutasupport mimi na mama Matayo tupate na mimi ni mbunge wa Tarime Vijijini. Mimi ndo naitwa Mwita Mwikwabe Waitara. Watu wa Serengeti ni ndugu zetu, na mimi nimejitahidi sana kuwasemea kwa kweli.
Kweli.
Wakati nikiwa katika Wizara ya Ujenzi, wakati naomba barabara ya kutoka Tarime kuja Serengeti, manake na nyie basi mtu Mheshimiwa Rais Mama Samia alipokea ombi, na tunapozungumza nachojua ni kwamba tayari tumeshapata mkandarasi. Sisi tumepata kipande kile kutoka Mgabiri kuja mpaka Kwinogo Nyamungu kilomita 25, unaona unaweza ujenzi unaendelea. Lakini hapo kuanzia Tarime mjini mpaka Mgabiri kilomita 9.3, na kutoka hapo Kwinogo mpaka Mugumu Serengeti, jumla ya barabara hiyo na urefu wa kilomita 87. Mama Rais ameshatoa kibali, tumepata mkandarasi. Kwa hiyo anajenga kempu yake, anasubiri advance payment aanze kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha nini? Cha lami. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais.